Mioyo yetu inadunda viwanjani.
Chama Clatous Mwamba Lusaka, Saido Ntibazonkiza Antibiotic.
Hii Azarsports.
Walai mzuri.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu Azar. Yes, ikiwa ni saa chache tangu uongozi wa klabu ya soka ya Simba kutangaza michuano ya Simba Super Cup ambayo itaanza wiki inayokuja, kulikuwa na taarifa ambayo inavuma kwenye mitandao ya kijamii ikizungumzia shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF kutoitambua michuano hiyo ambayo imeanzishwa na klabu ya soka ya Simba. Sasa shirikisho lenyewe limeweza kuikanusha taarifa hiyo ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii na kusema sio taarifa rasmi kutokea katika shirikisho hilo la mpira hapa nchini Tanzania. Taarifa yenyewe ilikuwa inasomeka: hatuyatambui. Muda mfupi baada ya Simba Sports Club kutangazia umma kuwa wameanzisha ligi ndogo ya mabingwa yani Super Cup kwa klabu ya TP Mazembe na Al Hilal na Simba Sports Club, katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao amepinga vikali kufanyika kwa mashindano hayo, na kwa kuwa hakuna sheria inayoipa klabu cha mpira nchini Tanzania kuanzisha mashindano ya aina yoyote yale, wenye idhini hiyo ni chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF. Katibu huyo anasema kwa mujibu wa maelezo, mashindano hayo hayatafanyika. Ukitizama kiundani taarifa hii, amezungumzia kwenye sentensi za mwanzoni pale amezungumzia TP Mazembe na Al Ahli, wakati Simba wao wameialika Al Hilal Omdurman ya pale nchini Sudan. Kwa hiyo unaweza kuona taarifa yenyewe ilivyo inaccurate ama haijazungumzia uhalisia wa kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa kwenye press conference na uongozi wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hivyo basi kiuhalisia taarifa hii ni ya uongo na unaweza kushuhudia hapo TFF kupitia ukurasa wake rasmi wa Twitter pamoja na Facebook na Instagram wameweza kuipost na kuandika ni taarifa ya uongo. Kwa hivyo michuano hii kama jinsi ambavyo ratiba inaonyesha kuanzia tarehe 27 Januari saa 11 jioni itaanza kutimua vumbi katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. So far ni taarifa njema kwa wanasimba, ni taarifa njema kwenye branding, kuitangaza vyema chapa ya klabu ya soka ya Simba, kwa sababu unazungumzia moja kati ya vilabu ambavyo ni vikubwa katika uga wa michuano ya kimataifa, au ni TP Mazembe pamoja na Al Hilal Omdurman. Kwa hivyo kuitangaza brand ya Simba kutakuwa ni rahisi, kwa sababu kule nchini Kongo watafuatilia nini ambacho kitajiri, lakini pia kule nchini Sudan watafuatilia kwa undani ni kitu gani ambacho kitajiri kwenye timu yao ambayo inashiriki kwenye michuano hii mifupi ambayo Simba wameweza kuiandaa. Na mwaka unaokuja pengine timu zinaweza kuongezeka na kuionyesha ukubwa wa Simba kwenye nchi nyingine, lakini pia timu zitaanza kuomba zenyewe kushiriki katika michuano hii, na hapo branding ya klabu ya soka ya Simba itaendelea kupaa na kupiga hatua moja mpaka nyingine. Hem, nipe comment yako, unazungumziaje masuala haya ya Simba kuanzisha michuano ya Super Cup? Licha ya kutangaza wataweka hadharani wachezaji wapya, unahisi ni faida gani nyingine ambayo Simba itakutana nayo katika michuano hii ya Super Cup?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.